Ni wakati mwingine nimepata nafasi ya kuzungumza maneno machache sana kutokana na kile nilichokuwa nakifanya kwa kipindi kirefu sana. Dhamira ilikuwa ni kutafuta ufumbuzi ni namna gani tunaweza kuupoteza ule mstari. Ule mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Ili mtu ajulikane kama ameathirika, lazima kuwe na ishara itoashiria kuwa mtu huyu kuna kitu kiko ndani ya mwili wake ambacho kinaharibu utaratibu mzima wa mwenendo wa afya yake. Wenzetu wanaojibidisha na kutafuta suluhisho au ufumbuzi kwa lugha nyingine wa tatizo husika la muhusika, walitengeneza kipimo kinachotoa ishara kuwa mtu huyu atakuwa amepata alama fulani inayomtambulisha kuwa ana tatizo fulani. Lakini ukirudi kwenye tafsiri yao bado kuna kazi ya kufanya. Sayansi yao inasema kinachovamia ndani ya mwili, mwili hutengeneza kinga au askari watakaokwenda kupambana na kilichoingia ndani ya mwili. Kilichoingia ndani ya mwili kikiwa kina nguvu, kikaua kinga, ina maana waasi wakaenda kumaliza askari wa sehemu husika, mtu huyo atakuwa hana ulinzi aina yoyote ile, ataanza kuvamiwa na vibaka na waharibifu na kila kitu. Hii ndio ikatengeneza taswira au sura, huyu ana magonjwa nyemelezi. Maana yake hana kinga yenye kuweza kudhibiti uharibifu unaotokana na ukosefu wa kinga. Kwa mfano, una taifa, tuchukulie mfano DRC. DRC kila kukicha tunasikia waasi wamefanya hivi, waasi wamefanya hivi. Maana yake nini? Maana yake taifa husika halina uwezo madhubuti wa kuhakikisha wanawakabiliana ipasavyo na waasi wanaoharibu heshima ya taifa lao au mwenendo wa taifa lao. Ni mfano rahisi unaweza kwa kufanya uelewe nini kinachotokea baina ya kinga za mwili wa mwanadamu na baina ya tatizo au kilichovamia katika mwili wa mwanadamu. Sasa tunawezaje kugundua kuwa mtu huyu ameathirika au mtu huyu ana tatizo? Ni lazima kuwe kuna mawasiliano ya damu ya muhusika na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo. Damu ile ikipita kwenye dawa ile ikiwa na mawasiliano, basi damu ile itachora mstari mmoja. Ikichora mstari mmoja itatambulisha kuwa huyu mtu ni positive. Sasa swali la kujiuliza au ujiulize, kama mtu huyu hana taarifa inayotambulisha kuwa mtu huyu ni positive, tunawezaje kupata mzigo uliokuwa ndani ya damu? Na mashine ya viral load kazi yake ni kutizama mzigo uliokuwa ndani, na kwa lugha hiyo ya Kiingereza ambayo mimi si muumini sana wa lugha hiyo, ni mzigo, viral load ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Yaani damu imebeba taarifa ambayo si yake, ndio wanaita viral load testa na kadhalika. Sasa tunawezaje kujua mzigo huu tuna hakika 100% ni wa VVU? Piga mstari hapa, ujiulize na ujifunze. Tunawezaje kujua hicho? Ni mashine ipi tunaweza kwenda kujua hilo? Jana nilipata rafiki yangu mmoja mwene wachu Mimi nilimpima jana. Kwa mujibu wa kipimo hicho, nikamwambia bwana, kwa mujibu wa kipimo hichi mimi naamini wewe sio positive, isipokuwa unawezekana ukawa unavipenda sana vidonge hivyo, mimi naviita karanga. Unaweza ukaendelea kuvitumia kwa sababu ni kitu ambacho wewe unakipenda, lakini wewe mwene wachu una marafiki wakubwa wakubwa huko. Siku moja nilialikwa kwenye chombo kimoja cha TV, si ningependa ukitaja, huenda labda nitawakera au vipi, siwezi kujua, kwa sipendi ukitaja kwa sababu hiyo. Pale nikaalikwa na bwana mkubwa mmoja, akasema huwezi kugundua mtu kapona kwa kutumia vipimo hivi ambavyo vipo. Mimi nikamwona ni pressure ile ya kukutana na mtu ambaye ana uwezo wa kumchallenge na kuweza kutetea hoja na nini. Lakini nilipofika hata ofisini kwake, alinialika ofisini kwake. Nilipofika hata ofisini kwake akarudia lugha ile. Bahati nzuri vipimo vile nilikuwa navyo mfukoni, nikamuonesha, hivi unavikubali au huvikubali? Akasema navikubali. Nikamuuliza, katika taifa hili ambalo mimi naishi kuna kipimo zaidi ya hichi au aina ya vipimo? Najua utakwenda kwenye PCR kwa sababu ndo akili zenu jinsi zilivyo. Na nilimwambia wazi kwa sababu mimi naamini uongo si jambo zuri, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Bwana mkubwa yule akasema hivi kweli vinatumika, lakini kuna mashine maalumu kubwa. Sasa nikamwambia ni mashine gani hiyo? Si tunayo hapa. Nikamwambia sawa, ni ipi? Kwa nini nazungumza lugha hii? Najaribu kukuweka sawa ili uweze kufuatilia vipimo, ili uwe huru, usiwe mtumwa wa T.R.Msigwa wala usiwe mtumwa wa dawa za kimagharibi. Uwe huru, uweze kupanga maisha yako vizuri na uondokane na vitu kichwani. Nikamwambia unafanya makosa, tena kwa cheo chako huruhusiwi kusema hivi, kwa sababu mimi ni mtu wa Kigoma, lakini kuna Msukuma ni mtu wa Mwanza, kuna mtu wa Shinyanga, kuna mtu si wa Mtwara, kuna mtu wa wapi. Kagundulika kuwa positive na mumemwanzishia dawa kutumia vipimo hivi, leo unavikataa wakati 90% wameruhusiwa au umewaamuru au wameamuriwa kutumiwa dawa kwa kutumia vipimo hivi. Mimi ninachokiona choyo ndo kinachowasumbua na mtazamo hafifu. Kweli unaweza kuwa profesa ukawa na PhD, lakini PhD au profesa si haimaanishi uko tamamu, inamaanisha safari yako ya taaluma. Sasa nikamwambia mwene wachu, inaweza kawa ni mahaba yako kula karanga, au kama sio mahaba yako kula karanga, mnapokutana na wakubwa wafikirieni watu wa chini. Leo kuna mtu ana uwezo wa kupata 20,000, lakini kuna mtu uwezo wa kupata 50,000. Vita. Mimi nilipita Nyakanazi pale, nikutana na dada mmoja karibika, 50,000 kwake ni ngoma nzito kama nondo. Unajua nondo mita 12 uikate hivi ndio sawa na 50,000 kwake imekuwa nzito. Sasa kama wakubwa wenzio mkikaa kwenye vikao vyenu vya wakubwa, hebu wafikirieni watu wa chini ambao kipato chao sio rafiki, wamechoka kula karanga. Nilikuwa na dada mmoja jana, ananiambia natamani kuwa na familia. Anawezaje kuwa na familia wakati kuna alama mbili za mistari miwili? Sasa kama hui makini, utafuti uhalisia wa vipimo, utaendelea kubaki kuyumba katika maisha na kudhania watu na kuambia watu pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu ya watu fulani tu.
Kwa maslahi yao binafsi kuliko maslahi mapana ya wanyonge ambao kipato chao kula kwao sio rafiki. Kwa hiyo nikamsisitiza na nikamwomba, mnapokaa wakubwa huko, tunajua mnavyojali, mnavyojijali na watoto wenu na nini, lakini watizameni watu wa hali ya chini kwa jicho pana. Na moja, mimi sitaki, mimi nimeshafanikiwa, namshukuru Mungu nimemaliza tafiti yangu. T.R.Msigwa anajulikana katika mataifa mengi sana. Ukimfanyia fitina katika taifa lake, anaweza kwenda kuishi katika taifa lingine au akafanya kazi kwenye taifa lingine. Lakini kilio changu mimi ni kuwasaidia wanyonge wenye kipato kidogo, hawana kipato. Nyakanazi pale mkutana binti mmoja ana parachichi mbili, ananiambia, kaka, naomba nikukope. Tokea asubuhi mpaka sasa sijauza hizi parachichi na mimi sina kitu. Bora at least nikukope, Mungu atakurudisha tena, utanilipa. Yani shilingi 1000, parachichi 500 500. Ile kauli ikaniuma, nikazinunua zile. Nilikuwa sina nia nazo, lakini nilivyomtafakari yule binti tokea asubuhi mpaka saa 5:30 tunakutana, parachichi mbili hazijapata mnunuzi na mazingira yake, na anaamini kunikopa parachichi mbili, hajui nitarudi lini, lakini anasema Mungu atakurudisha, utanilipa, zikanisaidia hizo senti, na ni shilingi 1000. Sasa wewe unaoidhinisha vipimo feki, na ni feki tu, hata kama utatubambikia kesi, lakini hiyo ndio kweli, ni vipimo feki. Kwa nini ni vipimo feki? Ishara ya kwanza tu ya vipimo ambavyo sio real. Kwa nini boksi moja liwe na expiry date 4? Degree yako au PhD yako inaruhusuje uruhusu kipimo cha namna hiyo kufanya kazi ndani ya taifa lako au ndani ya taasisi ya umma? Alikuja binti mmoja hapa anafanya kazi hospitali fulani. Si ningependa kuitaja hospitali hiyo, lakini ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mimi nilivyomwona yule binti nikaona ndio wale wasomi akili kuambiwa. Kwa hiyo nilivyosoma saikolojia yake haraka, nikampa pesa yangu mfukoni, nikamwambia bwana, kanunue Unigold box moja, kanunue Online box moja. Nikampa na kijana na hela bodaboda ili aweze kwenda haraka akanunua. Binti yule kazi yake ni mtu wa maabara. Anakuja na dada yake kwa niaba ya kufanya uhakiki, je, anapimwa sawa au si sawa. Mi kazi yangu ni kurekodi kwa sababu naweka ushuhuda kwa kile ninachokifanya. Akaenda akaleta vipimo vile, nikamwambia hebu soma, viko sawa? Akashtuka. He, mbona viko hivi? Ah, hivi dokta unanunua Kariakoo. Yamaanisha watu wa Kariakoo au watu wanaofanya biashara Kariakoo hawako makini, ndio maana wanauza vitu sivyo. Nikamwambia tusivutani, vizuri, tumefanya kosa, tumenunua Kariakoo. Wenzetu unafanya kazi katika hospitali tena ya serikali, tusaidie tupate kipimo kinachoendana tarehe, ili tupate uasilia au uhakika wa huyu dada yako. Akaenda wiki ya pili akarudi, akasema kumbe na huko kote ndio hivyo hivyo. Ala, kumbe kuna huko pia ni Kariakoo. Akacheka. Nikamwambia wakati tunajifunza kufanya, kwa nini tununue nje angalau vipimo viwili vitatu, ili tuwe na uhakika na kile tunachofanya. Tulikuwa tumeshajiridhisha kuwa asilimia kubwa kwa vipimo hivi si salama. Sasa nikawa naambia mwene wachu, mnapokaa wakubwa huko, si hatutaki mtupe hela wala mtaki tufanyie nini, si hatuna shida hiyo. Si tunashukuru kile Mungu anatupa, japo ni kidogo akitoshelezi, lakini tunamshukuru Mungu. Lakini zungumzieni watu wa hali ya chini, watu wamechoka, watu wamechoka, watu wamekata tamaa kwa sababu ya maisha kuwa magumu, lakini mazingira sio rafiki, hawana pa kusemea, na huenda kwa ajisemea Mwalimu Nyerere, domo kiasi, ukizungumza ukweli watu hawataki ukweli. Mtu anataka kupigiwa makofi kila kukicha, hataki kukosolewa, kwa sababu yeye ndo kasoma, yeye ndo mheshimiwa. Kwa sababu ukishakuwa mheshimiwa kila kitu unajua, wewe ndo una akili madhubuti, wewe ndio uko right kila kitu. Hili ndio tatizo ambalo lilikuwepo. Sasa mada yangu ya leo au mazungumzo yangu ya leo ni kuwataka Waafrika wenzangu au binadamu wenzangu kuwa makini sana na vipimo, ili uwe na uhakika na kile unachofanyiwa, ili kuondoa dhana katika safari ya maisha yako. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimezungumza na nimetoa mifano na nilivyozungumza na bwana mkubwa kusema wewe kwa sababu ni bwana mkubwa na unakaa na wakubwa wenzako, hebu lizungumzieni hili au tutafutieni hiyo mashine kuliko PCR na zingine ambazo zipo, hiyo ambayo ni kubwa zaidi aliyosema bwana mkubwa mwenzenu, ili hawa wanyonge hata tukiwachangia, hata tukitafuta pesa ili wakapime, ili wawe huru, ili waanze maisha yao mapya. Hakuna kitu kinachokera kama kila siku asubuhi kumeza dawa au kutafuta pesa kwenda kununua dawa, na mazingira sio, na ndio ukweli, mazingira sio, jua linawaka kwelikweli, mazingira sio rafiki. Hata kama domo kiasi unapenda sana kusifiwa kuliko ukweli, lakini hili ni jambo muhimu sana la kuchukua hatua. Kwa wale watu wenye nafasi nzuri, ombi langu watizameni wenye hali ya chini, wana mazingira ambayo sio rafiki. Na mtu mwingine anaamua kufanya mahusiano na mtu si kwamba anapenda, la, anatafuta ni namna gani atapata kiasi kidogo ili aweze kujikimu na kumsaidia mwanaye au kusaidia katika safari ya maisha yake, kwa maana ya kula, sabuni na kadhalika, kulipa kodi na kadhalika. Hii ni kitu muhimu sana na ni mazingira muhimu katika kutatua changamoto ambazo zinamkabili mtu katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo nukta muhimu, jitahidi sana kuwa makini kutafuta ufumbuzi katika swala la vipimo, kwa sababu wewe ndio unaumwa, haumwi mtu mwingine. Usiambiwe tu ukaridhika. Fanya research, tafiti kwa lugha nyingine, maana research Kiingereza inaweza ikakushughulisha kidogo. Fanya utafiti au uchunguzi kwa kile unachofanyiwa au unachofanya, ili ujue nini cha kufanya katika safari ya maisha yako. Hiyo nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili, kuna jamaa mmoja kutoka Tanga, ni mzungumzaji wangu na ana tabia ya kunivamia. Ni nature ya kazi yake kwenda sehemu bila taarifa ili kuweza kujua na kufanya vitu ya namna hiyo. Ni watu wengine huishi kutokana na mwenendo wa kazi zao na tabia zao na mwenendo wa tabia ya kazi zao. Huwa ananifata, tunakutana. Wakati nipo mkoani Kigoma alinitumia 110,000 pasipo kujua ni ya nini. Mimi nilikuwa nataka kuona ni namna gani tunabadilisha mfumo wa damu yake ili tuweze kupata majibu mazuri zaidi. Alikuwa ni yeye kutoka Tanga, alikuwa ni binti yangu kutoka Tukuyu, alikuwa dada yangu mmoja kutoka Zanzibar, alikuwa kijana mmoja kutoka Arusha. Huyo Arusha aliposikia na mimi naitoa yeye naye akahitaji. Zanzibar akawa amepata mafanikio mazuri ndani ya siku chache. Arusha akawa tumemaliza ndani ya siku chache. Tukuyu, lakini jamaa yangu huyu wa Tanga ikawa damu bado haijakaa katika ile level. Sasa nilimwambia nitamjibu, lakini kutokana na mambo yangu kutokuwa mazuri zaidi, kwa maana na kupata nafasi nzuri ya kuweza kumjibu au kulitolea ufafanuzi juu ya jambo hilo, nikaona leo nimepata fursa asubuhi, kabla sijafanya kazi yoyote nilizungumze hili ili kuliletea ufafanuzi. Lakini kitu cha kwanza ambacho ningemuomba, kwanza angepima wingi wa damu yake, alafu pili, kwa sababu huyu ni mwanaume na kwa mujibu wa kazi yake anaweza akaja dawa wakati wote, ni vizuri tukapima naye tukiwa pamoja ili tukapata uhakika wa kile alichofanya. Baada ya hapo sasa tujiulize tatizo liko wapi? Kwa nini mstari haupandi?
Kwa nini uko pale pale na unazidi kuwa wiki au wiki yenyewe inakuwa ni ile ile? Sasa tuanze kwanza kwenye uhakiki wa kipimo. Hii ilinitokea jana. Kuna rafiki yangu mmoja ni mwalimu. Kwa mujibu wa kauli yake amekaa mwaka mmoja bila kula karanga kwa kufanya research yake mwenyewe, kutokana na malalamiko na kero ambazo anazipata kule anapochukulia karanga. Aliamua mwenyewe bila kumshirikisha Msigwa kuacha kula karanga. Akaenda kwa ana kahistoria fulani, nitamuomba usoni mwalimu, nitamuomba akaandike kahistoria kale ili nitapozungumza na vyombo vya habari ili tukatumie kahistoria kale kuwaelimisha Watanzania kuwa hali iko hivi. Na namna ya hali kuwa hivyo ni kutafuta ufumbuzi, au ni namna gani tunatafuta ufumbuzi. Ndio pale vijana wanaojitambua ni utafuta namna gani wanaweza kutatua tatizo lililokuwa ndani ya taifa lao, kwa maana ya kuwasaidia ndugu zao wenye changamoto za kila aina katika maisha yao ndani ya taifa lao. Watu wa namna hii wanatakiwa kuungwa mkono na kusaidiwa, kwa sababu wanakuwa si walalamikaji, wanakuja kuwasaidia vijana kubadilisha mtazamo. Muda wanaotumia kulalamika wanaweza wakautumia muda huo kutafuta ni namna gani wanaweza kupata jawabu. Dada yule jana alikuja kunitembelea, hata kama muda aliokuja siupendi kwa kweli. Anakuja kwenye saa 11 na kitu, sipendi kwa sababu sasa hivi nafanya kazi kwa masaa machache, kwa sababu na mimi nahitaji sasa kupumzika baada ya miaka mingi kuwa sipati hata muda wa kulala wa kutosha. Kwa hiyo kama mtu anataka nishuhudie kipimo chake, nitaanza kwenye saa 3, niko tayari kushuhudia kipimo hicho hadi kwenye saa 10:30. Muda huu unatosha kwa sababu kipimo unaweza ukapima we mwenyewe na ukarekodi ukanitumia dakika 15 au 20, ukanitumia kwa njia ya WhatsApp. Nikipata fursa naweza nikakiona na nikatoa ushauri kutokana na kile kipimo cha kiona. Sasa rafiki yangu huyo anaambiwa ana virus wengi sana kwa muda wa mwezi mmoja, kwa mujibu wa viral load. Kwa mujibu wa kipimo kinachomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, kinasema negative. Swali la kujiuliza au piga mstari, tunawezaje kupata virus kwenye damu wakati ni negative? Piga mstari hapo. Na ndio maana nasisitiza ni vizuri tukafanya utafiti wa kutosha. Wakati natoka Kigoma nilikaa Dodoma, nikakutana na dada mmoja ana miezi 10. Kila anavyopima anaambiwa virus wako wamekwisha. Wanachukua damu wanamwambia hana virus, wakati yeye hatumii dawa, lakini wao anawaambia natumia dawa. Anajiuliza, hawa wana uhakika gani kama mimi natumia dawa? Hii damu yangu wanaoichukua kweli wanapima ama hawapimi? Na mimi nawajibu tunatumia. Kweli unatumia vizuri, virusi vimelala, viko huko huko kabisa. Anawaitikia, lakini anaumia. Kwa nini anafanywa kama mjinga? Na kwa mujibu wa kauli yake alisema itafikia sehemu aende akawaambie baada ya kipimo cha mwisho, ataenda kuwaambia jamani, dawa zenu tokea mlinipa tarehe fulani hadi leo mwaka mzima hizi hapa, sijatumia dawa zenu, na nyie ni waongo, mnachukua damu yangu kila siku mnaniambia virusi vinaisha, natumia dawa vizuri, mimi dawa situmii. Na yasema haya kwa lengo la kukushawishi uendelee kufanya uchunguzi wa kutosha kwenye damu yako kuhusu je, una virusi au huna virusi, ili uwe huru kifikra na uweze kujua nini unafanya katika safari ya maisha yako. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhuru wa nafsi na akili katika kupambana na jambo hili. Sasa huyu rafiki yangu, mzungumzaji wangu huyu wa Tanga, suluhisho lake ningemuomba, nafikiri ni mtu ambaye anafuatilia sana vipindi vyangu, kwa hiyo nikimjibu hata hapa itakuwa ni vizuri zaidi. Ningemuomba anishtukize tena Dar es Salaam ili tupime tukiwa wote, ili tuweze kuona. Na dada huyu ambaye nimetoa historia yake alinifuata jana, ambayo tulipima jana, ambayo nimekipandisha sasa hivi YouTube, Nimeandika namba 1 kipimo kimoja, kipimo cha pili nimeandika namba 2 na namba 1, kwa maana tulianza cha kwanza tukafata cha pili, nikaweka alama ya kuzunguruka kuonyesha namba 1 na namba 2. Ukiweka tonye moja, ndio mujibu wa maandishi ya mvumbuzi wa kipimo husika. Hataki uweke drop zaidi ya moja, na anataka inavyodondoka damu na idondoke maji, yaani vifike kwenye kipimo vikiwa pamoja, pale pale itasukuma ile, itakwenda. Kwa hiyo dawa itakaopokea damu ile itaotoa tafsiri ile ndiyo sahihi. Kama unaweka tonye mbili, hata mimi huweka tonye mbili, lakini huwa sio sahihi kwa mujibu wa kipimo na alotengeneza, sio mimi. Mimi sikutengeneza kipimo kile, na najua madini aliyotumia, lakini sikukitengeneza kipimo kile na sina kiwanda cha kutengeneza kipimo hicho. Kwa hiyo ni vizuri tukafata masharti yale. Kwa ukiweka matonye zaidi ya moja, yanaweza akaja majibu ambayo sio rafiki, yani hayana uasilia, kwa sababu umekwenda taratibu nje ya taratibu na aliotengeneza kipimo. Kwa ni vizuri zaidi ukaliheshimu hilo ili upate majibu sahihi. Lakini una kila sababu ya kujiuliza, una kila sababu ya kuchunguza ili kupata uhakika wa kile unachokifanya. Ukipata uhakika wa kile unachokifanya, kila kitu kitakwenda vizuri zaidi kutokana na kile jambo unalokusudia. Nilisema nimefunga na nimefunga kabisa, yani sintorudia kufanya hivyo, ila na ule utundu wangu wa kujaribu kuona nini tufanye. Kama jana nilikuwa na kijana wangu mmoja bondia, tulipima kabla hajanywa ile dawa ya damu, majibu yake yakawa tofauti. Tukampa dawa ya kubadilisha mfumo wa damu ndani ya dakika 30, tukaimani kwa presha ya moto wa ile dawa na mzunguruko wa damu tutakuwa tumepata angalau mabadiliko. Na kweli tulivyopima tukapata mabadiliko karibia asilimia kubwa ya ule wekundu wote ukapotea, ukabakia kaki na ikawa wiki sana. Kwa hiyo ni vizuri tukiona damu ya muhusika ni finyu, tutaendelea kutafuta namna gani tunaibadilisha ili kuweza kupata uasilia, namna gani tunaliondoa lile wingu ambalo wenzetu wanalitafsiri kama virus lililokuwa ndani ya damu, wakati mashine yao inasema kazi yake ni kutizama mzigo, kilichoongezeka ndani ya damu kiko kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo wenyewe wanaita virus. Kwa hiyo namna gani tunaifanya damu kuifanya iweze kuondoa lile gamba au ule mzigo na ibaki salama, ili mtu aupate ule mstari mmoja, na akipata mstari mmoja maana yake hatakiwi kuangaliwa viral load, kwa sababu hakuna ishara yoyote inayotambulisha kuwa mtu huyu amepata maambukizi au amekopi, damu yake imekopi taarifa nyingine kutoka sehemu nyingine kuja sehemu husika. Kwa ni vizuri sana mazungumzo yangu ya leo yanakuhamasisha kufanya tafiti ya kutosha, lakini yanawahamasisha wakubwa wanaonifuatilia wawe na moyo wa kiubinadamu kwa kutizama walalahoi na watu wenye mazingira duni ya chini, hawana njia ya kufanya katika kutafuta ufumbuzi. Anapata kidogo, hawezi kukigawa ili kuona kipi apeleke hospitali, kipi aweze kutumia ili awe huru. Kwa hiyo ni namna ya kuwafikiria, ni namna gani tunawapa uhalisia ili kuwaondolea mzigo wa fikra, lakini kuwaondolea mzigo wa maisha, ili maisha yao yawe rahisi na rafiki, ili waweze kujikimu na shughuli zao katika safari ya maisha yao. Tuwape vipimo sahihi ili akigundulika agundulike kwa uhakika, na kama hakugundulika asigundulike kwa uhakika. Na ni kwa nini nitaendelea kuzungumza nikipata fursa, kwa nini antibody zinaweza kuonekana? Kama alivyosema mama wa Dodoma, tungefanya utafiti wa kina, ni kitu gani kingine au ni antibody gani wengine wanaweza kunasa kwenye hivi vipimo, tukamhukumu mtu ni positive, kumbe sio positive, tukamlazimisha kula madawa ambayo hayana tija katika safari ya maisha yake, Yanawaharibu. Wanakuja hapa kwangu watu wameharibika ngozi, wanakuja kwangu kunitembelea watu uso umekuwa kama bondia wakati sio bondia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yanasikitisha sana na yanahuzunisha sana. Ni vyema tukaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu na tupate muda wa kutafakari kwa kina. Mwaka wa kwanza umeisha, tunaanza mwaka mwingine. Makosa gani tuliyofanya nyuma? Nini tubadilike ili tuwe rafiki katika mwaka unaokuja ambao sasa tuko nao, ili kuendelea kuwa wafanisi zaidi kutokana na kukabiliana na changamoto za maisha katika safari yetu ambayo sasa tuko nayo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.